Mimi.
Wewe ndo malaya.
Wewe ndo unalala na bwana za watu.
Umtoshi, that's why ananikujia.
Unalala bwana. Alikwambia simtoshi.
Mbona unaenda kanisa unamwacha baridi kwa nyumba?
Alikwambia simtoshangi. Si juu mimi naendanga kuombanga.
Usinilete.
Mimi unafikiria nitashinda nimekaa hapo kila Friday, hata leo ni Friday nafaa kwenda kesha.
Mimi nakujanga kwa room yake kumtafuta.
Kumaanisha usirudi kwangu. Unaongea tu hivyo still. Still unaongea hivyo.
Hiyo ndio kitu umeniitia. Umeletea watu hapa tena.
Kuja ukae. Sasa
Yaani, tebu achaneni na mimi, sitaki mambo zenyu, achaneni na mimi.
hatuna ubaya. Usi
Na si ukuje ukae usikize kitu yenye wanasema.
Nifanye? Umeletea watu hapa tena.
Mambo yako. Nikusamee tena. Unajua nikikusamea bado utarepeat to the same same thing yenye umefanya, ndio bado tu utakuja tu kufanya. Sasa siwezi kukusamea. Mimi nataka muendelee na huyo mtu, nataka kuwapatia chance. Kila mtu abebe virago zake muende. Mimi sitakuwa nang'ang'ana hapa na shinda ati niko na sijui, sitaki kujua.
Sasa nitaenda wapi?
So umesema mwanaume alikupromise kila kitu. Sawa, mrentishe nyumba, alikupromise akulipie shule venye mebaki hiyo wania.
Sisi hakuna penye naweza enda, hakuna.
Au na kwangu ukae.
Si nishakuomba msamaha.
Hello guys, ni Raf na leo niko maeneo ya kina sijui jina lake alisema aje, alisema anaitwa aje?
Okay.
Maggie. Niko na Maggie. So guys, mmesha watch hiyo video yao. Kwa wenye hawaja watch nitapin hiyo link ya video hapo ndio muweze kuunderstand hii shida inapitia, huyu manzi anapitia. Nilimpigia simu mimi mwenyewe, akaniambia hawezi toka. Nilikuwa nataka akuje. Akuje ni jaribu ku interview kidogo nijue saizi wamefika wapi na ile issue yao yenye tulipata kama sister yake anacheza na bwanake. But aliniambia kwamba hawezi toka, so mimi ndo ni come. Okay, alinipinia location ndo nimefika. So niko hapa tu nataka kujua anaendelea aje saizi, kama walisha sort hizo issue zao na kama wako sawa tujue ndio tuachilie hapo, lakini kama bado hawako sawa tunajaribu kujaribu kumsaidia tuone kama familia itarudi sawa. So umesema Maggie, hebu tuambie last time mlimaliza issue zenu ama bado?
Na sijui nikwambie aje. Mi kutoka last time tupatane imekuwa hard for me. Na for real sikuwa imagine sister yangu anaweza kuwa hivyo, but since tutoke huko mi hata mi mwenyewe sijamuona. Mi mwenyewe sijamuona. Nasikianga tu ako bedroom huko. Nikitoka yeye ndo anapata time ya kutawala. Na akisikia tu nimerudi anarudi bedroom. Like sijai muona kutoka hiyo siku. Sijai muona.
As in anajifungia kwa nyumba.
Anajifungia kwa bedroom yake. So unajua akitaka kula anangoja nikitoka ama usiku, ile masaa usiku saa zenye watu washalala, ndo anaingia kitchen anapika na anakula. So unajua pia mimi sitakangi makelele nyingi juu kutoka hiyo day sijamuona for real, sijai set eyes zangu kwake.
Oh. Na sasa vile ulikam, vile hiyo siku ulikam, uliuliza bwanako ama bado?
Hiyo siku nilikuja, yes, nikampata kwa nyumba. Sikumuuliza anything. Like sikukuwa nataka nimuulize kama sister yangu hayuko. Nilikuwa nataka nimuulize kama wote wako, like tumekaa, so nimuulize kama tumekaa. Unfortunately, hiyo siku sijui aliniona na hiyo hasira. Juu mimi niliingia nikampata tu na nikaenda zangu bedroom nikafanya stuff zangu. Juu si ilikuwa ni Friday, so nilikuwa naenda kesha. So mi nikafanya nikajiandaa na nikatoka.
Ukatoka.
Mi nikaacha hapo. Juu mi si nilienda wa kwanza. Venye nilienda wa kwanza sister yangu hakukam. Nilisikia tu alikuja baadaye. So sijui kama waliongea. Juu pia huyo bwanangu kutoka hiyo siku pia yeye sijamuona. Kutoka hiyo Friday niende kesha, saa tu kurudi asubuhi, sijaona huyo mtu.
You mean bwanako hayuko hadi sasa?
Hayuko mpaka leo. So sijui ako wapi. Hata sitakangi kumuuliza ako wapi. Sitaki. Juu hiyo hasira bado niko nayo.
Hiyo siku yenye ulikuwa unaenda kesha, sizi naye lakini alikuja kwa nyumba.
Okay, niliambiwa alikuja, but mi mwenyewe naye sikumuona. Mi mwenyewe sikumuona, but unajua tu majirani wapo nje. Wakanishow sister yako alikuwa.
Alikuja.
So najua like pia mimi Saturday kukuja kuangalia hiyo bedroom yake, nimepata imekuwa locked na ndani.
Ndani.
Nikajijazia tu ako ndani.
Na haukuwa ni ile roho ya kumtoa, kumuita atoke nje?
Nimwambie nini? Ni nini nimwambie sasa?
Okay, na una ile yani uchungu ya ndani yenye unaweza pigia watu nyumbani ueleze chenye inaendelea.
Okay, Raf. Kusema ukweli mi inaniuma na iliniuma. Ilibidi nikachukua simu, nikapigia madhe, nikamwambia kitu yenye ilifanyika.
Mfanye.
So, unajua mi huyu mtoto nimemchukua since unajua kuna financial problem, like financial problems imekuwa huku. So mimi kama dada yake mwenye at least niko stable kiasi, nikaamua nimchukue, hakuna place yenye anaweza ishi huku Nairobi. Juu aliitwa nini shule yenye anaendanga iko hapa karibu.
Karibu.
So nikamwambia akuje akiwa shule, akifunga shule anakuja. Shule like sasa asikuwa anakaa kwa hostel, hostel pia si ni do. Sikuwa anakaa kwa hostel, akuwa anakuja tu hapa kwangu juu ni karibu, si mbali, mpaka hapa mpaka shule yako ni mbao. Na mimi hiyo mbao mi ndo nampeanga. Hiyo fare kila siku mi ndo nampeanga. Mi ndo namfunza, mi ndo nampatia pesa. Hata hizo pesa zenye anasema anapatiwanga sijui anapelekanga wapi, juu mi ndo nampeanga do. Shule akifukuzwa ni mimi anakujanga hapa. So mimi inaniuma aje ana interact na bwanangu, like ana have relationship na bwanangu, na ni mimi ndo namfanyianga kila kitu. Na nilisema huyo mtu hata hakuna kitu yenye husaidia. Ni mimi nimemweka.
Oh.
Ni mimi nimemweka.
So huyo bwana wako seti ako na kazi mzuri.
Hakuna kazi, like kazi yenye ako nayo ni kazi yenye leo unaweza enda, kesho ukose. Leo unaenda, kesho ukose.
Oh.
So sijui ni nini anampatianga yenye anasemanga ati anampatianga doa, ati amempromise vitu nyingi. Mimi ndo nilikuwa kwa hii ndoa nilipromisiwanga vitu nyingi sana. Nyingi zenye hata sijaona mpaka leo. Ni mimi ndo kila kitu hapa ni mimi. Mimi na kazi yangu yenye naenda.
So tuseme huyo bwanako ako tu hapa, like tuseme yeye akota rent, mambo na rent si ati analipa.
Rafiki kila kitu ni mimi, hadi chakula. Akituanga pesa nyingi sana. 300. Hiyo ndo niseme ni pesa nyingi yenye mtu hutoa. So labda sijui pesa anapatanga, anapatianga Selina, sijui sasa. Sasa hapo siwezi sema, siwezi ongea hapo juu mimi sijui. Juu hata ndo jio Friday mimi ndo nilijua wana ni nyingi. Juu mimi sikuwa najua relationship yao, like I knew yeye hiyo tu ni kama nini mtu na shemeji yake, hiyo tu.
Shemeji yake. We, hapo ni tricky. Na labda huyo bwana hata hajawahi kupigia simu.
Sasa sijui aliambiwa, cause mimi hata there's nothing.
Okay. Au, marafiki zake haujajua, yaani haujui marafiki zake. Maybe something maybe inaweza mwapenia huko nje.
Okay, mi wa
Na unajua kuna watu wanajinyonga siku hizi.
sasa jinyonge juu
Labda ile hiyo issue yenye ashajua kwamba
yenye yeye ndo alifanya, issue yenye alifanya, si ajinyonge tu. Like mimi sahi siko, unasikianga ile mapenzi iliditoka. Juu like mtu anawezaje date sister yako mdogo?
Ile naye alimess, alifanya vibaya hiyo.
Inakaa absurd juu unawezaje mwenye mnakaa naye kwa nyumba unawezaje mdate? Yaani hata tukikula hapa kwa meza mnaangaliana aje? Mnakulana, mnaangaliana aje?
Tena ni unakulana na mwenye ni shemeji yako.
Shemeji yako na bado mnakula tu na huyo bibi yake kwa meza hivi, mnacheka cheka tu hapa kwa meza. Hiyo inakaaje? Like seriously.
Si poa. Si poa. So nilikuwa dhani tunaweza patana na huyo mzee, lakini sasa kama hajaifika hapo kwa nyumba tangu hiyo siku, kumaanisha anajua chenye amefanya ni mbaya.
Sasa labda mimi niwapatie tu namba yake, lakini mimi naye sijai ongea naye kutoka hiyo siku juu si feel like kuongea naye.
Oh.
Sitaki.
Okay. After this utatupea namba yake. Na sasa huyo Selina tunaweza mpata aje? Ako kwa room yake bado?
I think so, nadhani uko juu hajatoka. Since asubuhi nimekaa hapa. Na nikikaa hapa inamaanisha yeye ako ndani.
Oh.
Nikitoka ndo labda yeye atoke, ama nikitoka ndo anakuja hii side. Like sasa yako kwa nyumba nilifeel hataki tupatane hivyo.
Yaani hataki muonane
Unajua tu hiyo aibu pia.
ama nadhani utampiga.
Sasa hasira nayo inaweza fanya mtu afanye anything. Hiyo siwezi sema. Hasira na juu mimi bado niko na hasira. Hasira bado iko.
Okay, sasa Ningependa tu niweze unajua tukisema akae tu huko ndani hiyo muda yote na sasa shule nayo.
Mi sitaki kujua Rafu mtoto mimi nimemwachia babake huko na mamake sasa juu mi nimechoka.
Na sasa si naomba tu kama unaweza muita at least akuje tu ongee naye. Nijue tu side yake. Tunataka tu tujue side yake.
Siko sure kama atatoka lakini acha nimuite. We Selina. Selina. Like wacha niende nimuite.
Muite. Guys, keep subscribing. Keep subscribing manzi. Selina akiitwa msubscribe guys.
Selina.
Msikose kusubscribe. Najua mna watch lakini wengi wana watch na wasubscribe. Like the video, subscribe, share also. Msikose. Tell a friend, tell a friend. Wa share this video. And tuko road to 50K subscribers. Anakam.
Sijui, like mi sijui, mi nimemuita baada amefunga mlango, nikijaribu kumuita aitiki. So sijui kama atakuja ama atakuja sasa sijui.
Wacha tumngoje. So guys, this is Maggie. Maggie ako na machungu sana. Chenye ametendewa na sister yake mdogo. Na alisema huyo ni sister yake from another father.
Father ndo different.
Na sasa huyo father yake amshughulikii ama
Sasa unajua tu mwenye wako ushago sasa. Like
Oh, si ati kuko sawa huko ushago.
hapana, ushago uko sawa. Ndio nichukue Selina, kulikuwa na financial problems. So at least mimi niko stable.
Oh.
Sijasema niko stable vile lakini at least niko somewhere.
Okay, nakupata. So ndo kama tu uchukue hiyo majukumu. We, usaidie mtu alafu mtu akugeukie.
Imagine, just imagine tu hiyo pain yenye na undergo.
Ina hurt. Yeah. Ina hurt, lakini sasa utafanya aje juu isha happen, huwezi reverse. Sasa kitu yenye iko huyo demu, sasa huyo sizi yako. Ala, hiyo ni lesson I learn.
Atalan kweli?
Aweze kujua amefanya kitu mbaya.
Like
Forgiveness lazima aombe msamaha. Unaona?
msema hata akiomba, unajua people do forgive lakini kuforget. Utaforget, unakaa na dada yako utaforget kweli?
Kama
Forgive yes, unaweza forgive, lakini kuforget.
Sasa ndio wewe unadhani ndio forget hiyo issue nini unaweza fanyaje ndio usahau?
Ai, mimi siwezi forget hiyo nayo. Semi hata kitu yenye naweza fanya juu hakuna kitu yenye naweza fanya.
Sasa unajua
Mimi the best issue ni the nini part ya mwisho ni mimi mali naona tu hapa kitu inaenda ni Selina pack vitu zake arudi ushago. Sitaki kujua mambo yake na shule, no. Huyo bwana pia akuje atoe virago zake zote zimfuate. Juu mimi ndo nalipa hii nyumba. Kila kitu zimfuate.
Sasa bwana
Mi sitaki relationship yote na yangu na yake na yangu na ya Selina. Nilichukua Selina kama dadangu mwenye nampenda but akamesa.
Sasa tuseme Selina paka aende, huyu mzee pia paka aende.
Hapa kaende. Kama ameenda mali yako hata sijui yako wapi. Si hiyo kumaanisha kuna mahali pa kustay juu hajarudi Friday, Saturday, Sunday. Leo ni lini? Leo ni lini? Wednesday. Kutoka hiyo siku hajarudi hapa. Kumaanisha kuna place ya kwenda, ako na nyumba ya kukaa.
Sasa ndio hiyo sasa ukimfukuza Selina na mfukuze yeye, kumaanisha sasa wanaenda kuishi pamoja.
Si ni sawa? Kama amenifanyia hivyo na sister yangu, kumaanisha si ako na wengi huko nje.
Ni kweli.
Selina, si ndo Selina atabaki tu hapo, ni atakutafuta tu, ni yeye atahangaika. Ni yeye atahangaika tu. Juu sasa unataka kuniambia ako wapi? Ako wapi? Selina ako hapa, yeye ako wapi?
Hata labda wana communicate. Huwezi jua wana communicate na.
Labda obvious, sio ni kitu yenye iko, labda wana communicate. Huyo madhe anasema nini hapo? Nini inaendelea hapo? Sasa wajua tu.
Hiyo na ni kweli. Hebu ita Selina tena tusikie.
Selina si unaitwa?
Akuje tujisikie side yake kama tunaweza tengeneza issue.
Hapa kuna kitu ya kutengeneza Rafu, hiyo na nisikudanganye. Hiyo mmekuja tu for another drama, kuna kitu.
Karibu, karibu, kuja tu kae.
Nikuja nifanye? Kwani hiyo ndio kitu umeniitia? Umeletea watu hapa tena?
Kuja kae.
Sasa
Yani, tebu achaneni na mimi, sitaki mambo zenyu, achaneni na mimi.
hatuna ubaya. Usi
Na si ukuje ukae usikize kitu yenye wanasema.
Nifanye, umeleta watu hapa tena. Tebu achaneni na mimi.
kuja tu ukae, tunataka kusaidia wewe na sister yako at least muweze kuelewana.
Mi sioni haja ya hizo vitu.
Selina kuja tu. Mimi ndo nimekuita, si sister yako amekuita. Mimi ndo nimekuita. Kuja ukae huku. Kuja ukae huku. Nataka kujua kitu kutoka kwako. Uko aje?
Uko poa.
Shida ni nini yenye unajifungia kwa nyumba? Uko kwa room yako?
Mtu sikuwa nataka mambo mingi.
Sasa wewe ndio ulileta hii mambo yote.
Sikuwa nataka vita na yeye, sasa niliamua nimwachie chance.
Sasa hebu niko hapa, ametueleza kila kitu the way amekuwa akikufanyia mazuri, masomo ni yeye anakusimamia. Na last time ulijigamba kwamba bwanake amekupromise vitu mob kukufunza. Na nasikia bwanake si ati ako na kazi stable, ni kazi yenye anaweza enda apate akose. Ni nini hiyo, nini ili happen mpaka ukaamua kulala na bwanake sister yako?
Hiyo tu ndo hizo pesa zenye alikuwa ananipatia, kaniambia ati atanifanyia everything yenye nataka. So,
Selina, so ulimwamini? Like seriously ulimwamini?
si mimi naye nilimwamini hivyo tu.
Kwani we ni mjinga aje? We ni mtoto. Enyewe we ni mtoto, si uongo. Juu we mwenyewe unaonanga kama ni pesa saa ingine ni mimi nakutumianga pesa nikiwa nimechelewa nje. Saa ingine si ni mimi ndo, sema ukweli, si ni mimi ndo saa ingine nakutumianga do upike nayo sapa kama nimechelewa nje. Mbona mnashindanga naye hapa? Sikwambie Selina yenyewe chukua hii pesa ufanye nini? Wewe ndo ununue sapa, sister yako akirudi apate kama mshapika. Mbona? Kama ni shule, nani ndo unarudingi tu kwake na si uendange, sijui amekupromisingi uendange kwa huyo mwanaume mwambie akupatie. Mbona usiendange kwake? Na anakuanga pesa zenye unaniombanga fees ama unaniombanga kila kitu. Si anakuanga hapa, mbona sitoe pesa yake akupatie? Alikwambianga anafanya nini?
Tunafanya kazi.
Kazi gani? Na anapatanga pesa ngapi?
Kazi tu yenye mtu anaweza fanya.
Alikwambia anapatanga pesa ngapi?
Mi sikumuuliza hizo.
Hauwezi muuliza jue ni mjinga. My dear, ukianza kudate mtu unafaa ujue kazi gani ndo anafanya.
Na usinitusi. Usinitusi, usiniite hapa ndio unitusi cause nilikuwa huko ndani na amani.
Acha nikwambie, mimi hata sikukuwa nataka kukuona. Raf ndo amefanya ni ukuje hapa.
Sio ndio umewaleta. Si nilikuwa tu peaceful, ulikuwa tu hapa, mi pia nilikuwa.
Peacefully kwa nyumba yangu. Peacefully kwa nyumba yangu na huyu. Ona huyu msichana, peacefully kwa nyumba yangu. For real. Nyumba yangu. Yenye hata nikiamua unatoka kwa hii nyumba unatoka tu. Saa hii tatu unatoka tu na unatoka na Raf mkiendanga. Sitaki mambo yenu. Sitaki kabisa.
Sasa okay, umesema bwanake alikuwa anakupea pesa na promises zenye hizo promises alikuwa anakupea ashazitimiza kweli?
Kama shule, si saa zingine alikuwa ananipea pesa. So mi najua ni yeye ndo alikuwa anatoa hizo pesa.
Nani alikuwa anakupea?
Si saa zingine wewe ama yeye saa zingine.
Ashaitoa pesa yake kwa mfuko akakupatia.
Ashanipa.
Lini hiyo?
Mara mingi.
Mara mingi gani Selina, hebu acha uongo.
Mara mingi huwezi jua hukuangi time ananipeanga hizo pesa.
Sawa, labda mimi sikuangi, labda hizo pesa zenye anapatanga na kupatia siwezi jua yenyewe. Umesema ukweli.
So nini ili happen mpaka ukaamua kulala na yeye basi? Ndio hiyo ulikuwa unapewa pesa. Okay, ilikuwaje? Kwani hizo pesa alikuwa anakupea, alikupea ndio baadaye ulale na yeye ama ni nini? Ulikuwa unajiuza kwake ama alikutongoza tu ka? Nini ili happen?
Hapana, si ati alinipea pesa nilale na yeye. Tu ile hali tu, hiyo ya mazoeano tu, si mi nilikuwa tu free na yeye. Hivo, hiyo hali ya kukaa kwa nyumba, kuwatch, kwa free hivo. Sasa ndo akaanza kunipea pesa hivo. So mi sikuwa najua mind yake.
Hebu nikwambie Raf, acha nikwambie. Kitu yenye iko hapa na kitu yenye inafanyika like inafanyika tu hapa inakuwa repeated repeated. Pesa ndo huyu msichana anaongelelea.
Pesa, pesa, pesa. Kumaanisha analala na huyu mwanaume juu ya nini? Juu ya pesa. Like alikuwa anaona yenye nilikuwa nampea ikuwe inamtosheleza. Sasa nataka yenye iko nyingi. Alafu kuna kitu, huyu mtoto alikuwa mzuri kitambo. Wenyewe mtoto nilikuwa nampenda. Na sisi nilimchukua kama bado ni mtoto mwenye ako high school. Si ndio? Nikakaa na yeye bado. Huyu msichana alikuwa mzuri sana. Alikuwa mzuri kabisa, siwezi mdanganisha ati alianza hizo mambo kitambo. Mambo alianza tu after shafika hapa third year hapa. Ndo sasa sijui like huko wanaendanga wanaambiananga bwana ya mtu ni mzuri, akaona pesa na kutolea. So like hiyo motive imekuwa, eh? Imekuwa ti like pesa inakuja, ina comes first before anything. Sasa kutolea pia wewe unamtolea, unashika? So kitu kama hiyo. Leo utatoka. Yes. Na mimi
Usigani.